Naibu Rais William Ruto sasa ametoa ahadi ya kufufua sekta ya kilimo katika ukanda wa magharibi ili kuinua eneo hilo kiuchumi kulingana na sera zake. Akizungumza mjini Kisumu alipofanya kikao na viongozi wa sekta mbalimbali katika kaunti hiyo, Ruto alitilia mkazo haja ya kufufua kilimo cha miwa na mpunga ambacho kimefifia katika eneo la magharibi kwa ajili ya ukosefu wa miundo msingi bora. Aidha, aliwasuta baadhi ya viongozi kwa kueneza siasa za ukabila na kuwarai kufanya kampeni zao kwa kuzingatia masala yanayowakumba wananchi kama vile ukosefu wa ajira. Naibu Rais anatarajiwa kuzuru kaunti za Kisumu miongoni mwa nyingine katika ziara yake ya siku 3 kwenye eneo la Nyanza.
The region that has the highest potential of growing what we are importing at the moment is Western and Nyanza. That is the region that has the highest potential. This region can actually be the region that can grow for us what we can use to close the gap of imports of close to 180 billion Kenya shillings. For us to achieve this, we must be united. We must work together. Unity is very important.